Mangungu kasajilie. Na kukumbusheni tunamaliza ligi. Nyinyi mnamuita Mo, mimi namuita Mohamed. Alisema amepigwa usajili uliopita. Kama mnakumbuka akina waandishi wa habari, usajili huu anasajili yeye. Na kama itazidi atawataja hao watu. Sasa leo mnamwambia try again na Mangungu ajiuzuru, wao wamesajili. Mondo yeye alituaminisha na yeye anasajili. Na yeye ndio alosajili. Sasa leo kila mwana Simba wote wandazimu utasikia Mangungu ajiuzuru, Mangungu ajiuzuru, Mangungu yeye kasajili. Mangungu yeye kivuli. Wanaogopa nini? Kisugu hapa ndio alisimama hapa, anawaambia watu hakuna Simba bora kama hii. Jana namsikia Taifa anasema mapro waajibishwe. Si wale wale ndio wanawashangilia. Kwa hiyo wamekuja kubadilika kwenye mechi moja ya Yanga tu tayari washakuwa hawafai. Nilikuambia siku moja Simba haina uongozi, ina wauni. Sasa hivi kumbe mpaka mashabiki wao wauni. Yaani Simba uongozi uni, wauni, wachezaji wauni, pamoja na mashabiki wao na wanachama wote wauni. Uni wanachama upo sehemu moja. Wewe uliwahi kuona Yanga hata wamefungwa basi wachezaji wanazomea? Uliwahi kuona? Kama umewahi kuona clip ipo, njoo na kuja 50,000. Mpira she wangu na matokeo matatu. Mpira kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Hilo nalo lipokee. Kupigwa tano sio wa kwanza Simba. Manchester United kala 7. Walikuambia kuna mtu kala hela? Hakuna mtu alikula hela. Madrid kachukua rungu 5. Kuna mtu kachukua hela? Hakuna. Mpira ukikosa kujipanga lazima utakuadhibu. Nawaambia Kisugu harudi pale pale. Mwanaume abadilishe kauli. Mwanaume kauli anaongea abadilishe kauli. Katukana sana viongozi wetu. Leo hii hapa akaia. Mabenchi yote haya yanakuwa yana misumari inawachoma. She wangu Simba wazee, wachezaji, wazee hadi viongozi ndio shida kubwa. Leo ndugu yangu kila kikaa anafuta machozi analia. Sina zangu hapa bado dawa haijaingia ipo. Na raundi ya pili nakwambia kama hawajajipanga sisi tunawapiga 8. Si hatuna masiala nao kabisa. Elisi sio mtu masiala, ujue sisi wana Yanga tulichofurahi sisi Elisi. Elisi katoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli. Kwa hiyo wao wenzetu bado wanadanganyana. Sisi hapa mchezaji atakuona hauna kiwango tu, msimu unaofuata kwa heri. Hatujue maarufu sio maarufu, utajua kwenu. Hiyo ndio falsafa ya Yanga miaka yote miaka rudi. Sasa leo hawa mtu mchezaji kawa mzee lakini bado ana historia atakuwa mzuri huyo. Ana historia atakuwa mzuri. Shehe wangu hiyo imeisha.
Mzuri mechi ijayo.
Mchezaji anakuwa kama leo msimu leo, kesho mvua imenyesha, kesho haijanyesha. Shehe wangu ondokeni huko. Mpira ushabadilika. Na pili, mkikaa hapa station msidanganye watu. Ujue mpira uchezwi chumbani. Mpira unachezwa hadharani. Watu wanaona, kila mtu anajua wapi kumekosea. Kwa hiyo Mohamed ndio anahitajika ajiuzulu. Sio Mangungu wala sio Try. Sababu Mohamed si ndo kasajili. Na shehe wangu anawaambia sisi kwa Muhindi duniani wewe kusikia kaongoza timu zidi ya Tanzania. Duniani hakuna Muhindi anaongoza timu zidi hapa Tanzania. Sisi ametukuta kwa Yusufu Manji. Yusufu Manji anatoka hesabu sana anatoa bilioni 11. Kila mtu alishika kichwa hivi, mama yangu, hii hatari. Akaondoka, sisi tulipata tabu. Kuna mtu alijua kama leo nani wa GSM atakuja Yanga? Hakuna. Kwa hiyo wasiogope. Ukitaka kupata raha lazima upate tabu. Na ukitaka kupata pepo lazima uswali. Kama hujaswali pepo upati.
Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wasiogope. Muhindi muongo. Leo Muhindi kasajili yeye, hao wanamwambia try again aondoke. Try again kafanya nini? Na pili, shehe wangu aliniambia mwaka huu tumechukua kwa hisani atoki mtu. Shehe wangu timu ndio ile atoki mtu.
Basi kidogo hivi.
Sasa nakuuliza
Shehe, vipi?
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yamo. Hayo maneno tu hata kwenye kanga yamo. Ligi bado mbichi, wala hatuna wasiwasi.
Sasa ligi bado mbichi, wanalumbana kuna ligi tena watacheza ligi ya? Kwanza hebu muangalie leo alivyo na siku zote. Leo anakuwa kama kafumaniwa shehe wangu. Muda wote analia tu anavuta jasho. Dawa bado haijakuingia. Sisi hatuna tabu. Uongozi wa Yanga umejipanga. Kwanza uongozi wa Yanga una vijana, sio wazee. Si ushaelewa? Vijana wadogo wadogo, kwa hiyo vijana wana mipango. Sisi hatuna shida shehe. Ila tunawaomba kamati ya ligi ubabaishaji watoe. Washajua Simba anakuja kupigwa goli 5 na Azam, wamesogeza mechi mbele. Na wao walisema vipolo hakuna. Leo hii tunashangaa mechi ya Simba na Azam inaenda kuchezwa raundi ya pili. Yaani sisi tunacheza raundi ya pili, wao wanacheza raundi ya kwanza. She duniani hamna. Wasisubiri watu mpaka wasajili dirisha dogo, watu wacheze mpira. Walisajili wenyewe, walikuwa wanapiga mayowe. Kipindi watu wanaenda kufanya mazoezi, wao wanaenda kutengeneza shape hawa. Kwa hiyo shehe wangu, waache watu wacheze. Sisi tunawaambia
Nasoro, imebaki dakika moja, naomba tumalizie ile la mwisho. Nataka nikurudishe kwenye mchezo wenu wa mwisho ambao mmecheza Mkwakwani pale dhidi ya Coastal Union. Kwanza ulikuwa ni mchezo ambao mlichelewa sana kupata ushindi. Swala la kwanza nataka unijibu kwa nini mlichelewa ili hali jana mmetoka kumpiga mtu goli 5. Watu wengi wanasema kwamba pale hujuma zenu sasa ziliishia pale. Hilo la kwanza. Alafu la pili, ule ni ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi ya ajabu na hasa kadi za njano nyingi. Hasa tujaribu kuliangalia tukio ambalo alifanya Khalid Aucho. Binafsi unalionaje? Umependezewa nalo?
Vizuri sana, umekuja sehemu nzuri. Ujue mchezo wa Tanga ulikuwa tena umetoka kwenye mpira umeenda kwenye vita. Si ushanielewa eh? Ulitoka kwenye mchezo umeenda kwenye vita. Shehe wao walikuwa wameanza na kugonga viatu, sawa? Ila sisi tunao wachezaji wa design zote. Tukaona hapa leo huu sio mpira, ushakuwa shida. Ikabidi na sisi tuanze kugonga. Mimi namlaumu refa. Refa akashindwa kutoa maamuzi. Angempa mtu mmoja kadi nyekundu, mchezo ungetulia.
Dhidi ya Aucho.
Khalid Aucho, ujue kuna tempa ya mpira. Shehe wangu. Kama uliona tukio la Khalid Aucho, sawa? Khalid Aucho ajibu aliacha kuacha kucheza mpira, sawa? Akaja kufanya mambo ya kiuni. Na mchezaji kama umecheza mpira nadhani unajua ukishatoka damu, damu ishachemka, unaweza kufanya tukio lolote lile.
Kwa hiyo Ajibu alichokifanya ni kaugonga mpira. Ila yeye Aucho alichokifanya ni kumpiga mwenzake. Sasa nani ambaye yupo sahihi kimchezo hapa?
Clip ukaiangalie vizuri. Nadhani wewe mwandishi wa habari, afu siku nyingine ukija niulize. Alivyogonga mpira alishika mguu wa Khalid. Sawa? Kusudi maana Khalid atakanyanyuka mpira uanze haraka. Sawa? Kusudi yeye anataka kuchelewesha muda. Akamshika Khalid mguu. Khalid akanyanyuka na Pepsi. Ile sio fair play, ila sisi tunajua alikuwa kwenye tempa ya mchezo. Asante.
Kama ana kadi.
Ya dokta hii. Ya dokta hii.
Kama.